Bwana Harmonize amemjibu shabiki baada ya shabiki kumwambia kwamba anataka kumpa pikipiki ya mkataba, yani Harmonize apewe pikipiki na akapige kazi. Na tunafahamu kwamba kwa sasa hivi wasanii wana kipindi kigumu sana, hasa hichi kipindi ambacho mashabiki wamewatenga. Tumeona baadhi ya wasanii wakiachia ngoma, lakini baada ya muda wanakuja wanazifuta pale kwenye upande wa YouTube. Tulimwona Alikiba aliposti ngoma yake na Vanilla, lakini baada ya muda alikuja akaifuta. Lakini pia ukimwangalia Juma Jux ni mtu ambaye alifanya double release, yani aliposti ngoma mbili kwa pamoja, lakini baada ya siku moja alikuja akafuta. So hii wasanii kupandisha ngoma na baada ya muda wanazifuta inaleta tafsiri kwa mashabiki kwamba wasanii kwa sasa hivi wamefulia. Na ukizingatia huu ni mwezi wa 12, ni mwezi ambao unakuwaga na show nyingi sana za wasanii, lakini hadi sasa hivi hakuna msanii ambaye amejitokeza na kutangaza show yoyote mkoa wote, hakuna hata mmoja. So tena nitakusomea kile ambacho shabiki alimwandikia Harmonize, lakini pia nitakusomea jibu ambalo Harmonize alimpa shabiki. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha na kuambatanisha na emoji ya love, na pale kwenye comment section bwana, kuna huyu shabiki ambaye alimwambia kwamba oya Harmonize, nakupa mchongo mwanangu, nataka nikuunganishe na bosi wangu, akupe bodaboda ya mkataba, lakini naomba unicheki leo leo, ikifika kesho usije ukanitafuta kunisumbua. Yani huyu shabiki anamwambia Harmonize, mimi nataka nikupe mchongo bwana, kuna bosi wangu anatoaga bodaboda za mkataba, kwa hiyo ni check chap nikupe mchongo, lakini ikifika kesho usije ukanitafuta. Ukiangalia comment nyingi hapa zinamwambia kwamba Harmonize sasa hivi inabidi utafute kazi ufanye, kwani hakuna show wala hakuna kutoa ngoma kwa sasa hivi. Mashabiki sisi tuko bize, hatuko kumsikiliza msanii yoyote yule. Kuna huyu hapa ambaye anamwambia Harmonize kwamba kiukweli wasanii kwa sasa hivi mnatia sana huruma. Kuna huyu hapa ambaye anasema kwamba wewe Harmonize bwana ulikuwa zamani, kwa sasa hivi hauna jipya tena. Comment ni nyingi ambazo kila mtu anaongea la kwake. Harmonize bwana amechukua hiyo comment ya shabiki aliyemwambia kwamba anahitaji kumpa bodaboda ya mkataba na akaiweka kwenye Insta story yake bwana, anataka ushauri. Nitaenda kusomea Harmonize amesemaje kuhusu hiyo comment ya shabiki kumpa mchongo wa pikipiki. Harmonize ameandika hivi: sijui nichukue mchongo, ile inaonyesha huyu tajiri ukimcheleweshea hesabu kazi ipo. So hapa Harmonize bwana anahofia kwamba anaweza akachukua mchongo wa hiyo bodaboda, lakini akimcheleweshea tajiri hesabu kazi ipo. Bwana, una maoni gani kuhusiana na hili jibu la Harmonize kwenda kwa shabiki ambaye alimwambia mtafute na amfanyie mchongo wa kupata bodaboda ya mkataba ili awe anapiga kazi na apate hela? Weka maoni yako hapo kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya LizzyMedia, fanya kusubscribe.